إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mada yetu juu ya familia ya Kiislamu na tuko katika kipengee cha malezi. Malezi ya mtoto yatazingatiwa kwa namna anavyolelewa mama yake. Vile unavyomlea mama yake akiwa ni mjamzito, ndivyo utakavyokuwa ukimlea mtoto aliyoko tumboni, kwa sababu mazingira yote yanayomzunguka mama mjamzito, mazingira yale hupeleka ujumbe kwa mtoto aliyeko tumboni, hupeleka message. Juzi nilikuwa ninasoma kitabu cha mwandishi mmoja wa Kiturki, Harun Yahya, The Miracles of the Creation, miujiza ya uumbaji. Anaonesha mama anapokuwa mjamzito, mama anatakiwa apewe uangalizi mkubwa sana. Kwa nini apewe uangalizi mkubwa? Kwa sababu yote yanayomzunguka yana athari, yana effect kwa mtoto aliyeko tumboni. Na watu walio wengi katika jamii yetu hawajui hili nizungumzalo. Mama anaposhikwa na ujauzito, hali yake hubadilika. Vyakula alivyokuwa akivipenda anaweza akawa havipendi tena, na vile vyakula unavyoona wewe ni vya upuuzi, yeye vikawa ndivyo vyakula muhimu sana. Mama hataki chakula chochote, anataka kukomba mchicha. Sasa wewe utasangaa mchicha sana, mchicha hataki ugali, hataki wali, wewe nunua mchicha, anataka hata mchicha anywe chai. Sasa ni hali katika mabadiliko, anataka mboga ya chukuchuku. Unaona, mama huwapelekea hata wakiwa wajawazito wakapenda kula madongo, ikawa bajeti ya madongo unafoka, lakini nyanya hazitatimia, lazima senti ibaki ya kununua madongo. Ni mabadiliko yote yanatokana na kiumbe kilichoko tumboni. Anaweza akakupenda sana ama akakuchukia sana, vyovyote itakavyokuwa, iko kero inaweza ikafikia mnafungiana milango, hataki uende hata kazini. Ikawa wewe namna ya kumwaga asubuhi ni kazi kubwa sana, mpaka utafute hila, utafute mbinu, mpaka utoroke. Na ukiondoka pengine anaweza akalia mpaka urudi. Na wakati mwingine wewe ukiingia, yeye tayari kishatapika, kishakasirika, kaona limeingia jingine. Sasa hapo ndipo wanaume wengi huwa hawaelewi. Sasa yeye hupiga, hufokea, hutukana, unaona? Make huona kero, manake vitu kama hivyo. Sasa yote haya ufanyayo yana athari. Mwili wa mwanadamu umetengenezwa na mifumo, enzymes, hormone. Mwili wote huu ni garage, inaendesha kwa mifumo, una system.
Kwamba wewe macho yakiona jambo yakaingiza kwenye akili, akili ikalitambua lile jambo, lile jambo wewe likakuudhi, ukachukia, ukaona kabisa moyo unaanza kupiga, jasho linatoka. Basi kule kuchukia ni kwamba yale macho yalivyoliona lile jambo, sawa sawa, basi ubongo ukaenda mahali ukabonyeza vitufe vinavyohusiana na kuchukia. Basi vile vitufe saa hiyo hiyo vikanya yale maji. Sasa yale maji yanarudi kuathiri ubongo wako, wewe unaanza kuchukia. Sema ni kitu kinakwenda kasi sana, ni reflex arc, kinakwenda kasi sana, ndo Mungu ameumba hivyo. Haraka umeona, haraka imejulikana, haraka enzymes zinatoka, zinabadilisha mapigo ya moyo, zinabadilisha fikra, zinabadilisha nini, tayari umekasirika, unahema, unafyonza, mwingine kila dakika atatema mate tu, nini bwana, ngoja. Eh bwana, mbona uso umebadilika? Salama. Make watu wanaona umewiva. Unaona? Saa hiyo hiyo ukipata habari kinyume na vile na nini, basi yanakuja maji mengine yanaosha yale maji ya hasira, yanakuja ya furaha. Sasa aise, nilifika mbali sana. Yaani aise, leta na soda. Make saa ile ile tayari reaction. Sasa haya mambo yote hayaishi kwako, kama yanavyokuathiri wewe yanakwenda pia kumuathiri mtoto. Kama ambavyo chakula anachokula mama kinakwenda pia kumuathiri nani? Mtoto. Sasa ukila chakula kizuri mtoto atapata afya, ukila chakula kibaya mtoto atadhurika. Make hata yale machujio yanayomkinga yatafika mahali yatachoka, si tumeelewa? Mwishowe ile sumu unayokunywa kama ni mapombe, mamoshi ya sigara, manini, yanamuingia mtoto ndani ya tumbo, yanamdhuru. Maudhi, mama saa zote amekasirika, yale maji yanayotapakaa mwilini ya hasira yanamdhuru mtoto na yanaweza yakachangia ukuaji wake kumtoa katika namna fulani. Wanasayansi wametazama haya wakathibitisha ndivyo. No? Ndiyo maana sasa inapofikia mama kawa mjamzito, kwa kweli mwanaume kama mwanaume anabakia na mtihani mkubwa sana wa kuhakikisha mama ana furaha hata katika mambo hayataki kufurahia. Umeelewana? Kuna ndugu yangu mmoja ghafla nikamuona anapeleka nguo zake kwa dobi. Sasa nikamuuliza imekuwaje bwana kwa dobi? Anasema bwana, shemeji yako mjamzito. Sasa mtihani nilionao, hili jasho langu mimi yeye linamfurahisha. Sasa kitendo cha kufua shati kinamuudhi, maana yake kinaondoa harufu ya jasho langu. Yeye hupika hata mashati yangu anayavaa, sasa lile jasho langu yeye humfurahisha. Sasa mimi ninapotoka jasho, shati lisifuliwe, yeye ndio ile harufu anasikia starehe. Sasa hizi nguo unaona huiba mikupeleka kwa dobi. Haya maisha hayo. Hayo maisha yatakwenda miezi 9. Si tumeelewa neema? Kwamba we usifue, yeye anasikia raha lile jasho. Inafika mahali we usioge. Inatokea anasikia raha lile jasho, akinusa majasho yako yale anasikia raha. Unaona? Wewe niambie sasa, usimuudhi kwa kuchelea kilichomo tumboni, ndo huogi? Sasa ndo mtihani huwa hivyo. Unaona? Kwamba watu hupata mitihani namna hiyo. Sasa mama anapokuwa mjamzito, basi ulezi unaanza mtoto akiwa tumboni, kwamba humo sasa wewe baba unatakiwa kuwa mwangalifu, unatakiwa kuwa na subira, unatakiwa kuwa na namna zote za tahadhari. Sasa mtoto akizaliwa, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura ya pili aya 235, na wanawake wawanyonyeshe watoto wao miaka 2 kamili kwa anayetaka kukamilisha kunyonyesha.
Kwamba mtoto akizaliwa anyonye maziwa ya mama miaka 2. Na zamani wazungu hawakujali kunyonyesha, hawakujali kunyonyesha. Walikuwa watoto wanaweza kula maziwa ya ng'ombe, kunywa maziwa ya ng'ombe yakatosha. Lakini walivyogundua kwamba maziwa yoyote yanayotokana na ng'ombe, yawe maziwa ya maji, yawe maziwa ya unga, iwe ni lactogeni, iwe ni nido, iwe ni nini, ni maziwa yana madini ambayo hayasagiki haraka ndani ya tumbo. Sasa unapompa mtoto maziwa ya ng'ombe hayasagiki haraka ndani ya tumbo. Sasa mtoto huweza kupata maradhi yanayotokana na kukosa maziwa yake, utapiamlo. Na kwa wanaume aghalabu unaanza kupandikiza maradhi ya mshipa kwa watoto. Akiwa mdogo sisi husema michango, kwa wanaume hupiga kelele sana, lakini huwaga ni mishipa. Yale madini hayasagwi vizuri, yanatengeneza tumboni kitu kinachoitwa yabisi. Wazungu walivyogundua wenyewe wakaanza kupiga marufuku, wakahimiza watoto wanyonye maziwa ya mama. Lakini zaidi ya maradhi, maziwa yana ingredients. Ukikumbuka darasa la nyuma tulisema kuna chakula na kuna vile virutubisho vya chakula, sawa sawa, vinaitwa food ingredients, virutubisho vya chakula. Sisi huwa tunakula chakula, aina za vyakula. Aghalabu jamii yetu haijafika katika kuona vile virutubisho. Kwa hiyo mtu anaweza akala ugali na maharage na samaki na kuku, kumbe amekula wanga na protini. Ingawa yeye ataona amekula vyakula aina nyingi, lakini kala vyakula viwili. Tumeelewana eh? Kala vyakula viwili tu, yeye anaweza kuona nimekula nini na nini, lakini vyakula viwili. Kama ambavyo mwanazuoni mmoja alikuwa akijisifu yeye kasoma sana, akasema mimi msinione hivi, nimesoma sana, nimesoma Robo la Ibadi, nimesoma Irshadu Muslimin, nimesoma Durarul Bahia, nimesoma Hidayatul Adfar. Sasa hapa nilipo nasoma Safina Tunaja kwa shekhe wangu. Vitabu vingapi? Kumbe vitabu vyote vitano anasoma swala na udhu. Tumeelewana? Anasoma swala na udhu, tahara na swala basi. Lakini miaka 15 yote vitabu vitano anasoma vitu hivi viwili, tahara na swala basi. Sasa ndo sisi katika vyakula, nimekula nyama, nimekula samaki, nimekula chakula hiki katika mifumo ya food ingredients. Unaona? Sasa haya maziwa yana virutubisho. Mwili wa mwanadamu umeumbiwa maziwa ya mwanadamu at the very tender age. Mtoto mdogo mchanga amezaliwa, baina ya siku ya kuzaliwa mpaka miaka 2, mwili wake unahitajia maziwa ya binadamu. Hauhitajii maziwa ya ng'ombe, hauhitajii maziwa ya mbuzi. Maziwa ya ng'ombe ni kwa ng'ombe, maziwa ya mbuzi ni kwa mbuzi, katika umri mdogo. Umeelewana vizuri? Sasa mwanadamu akiwa mtu mkubwa, mwili wake sasa umeendelea, unaweza ukasaga chochote, ndipo pale anaweza kula chochote. Lakini mtoto mdogo halishi chochote. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza maziwa ya mama yalingane na mahitaji ya ukuaji ya mtoto. Na ndiyo maana maziwa haya mtoto akizaliwa leo yakaanza kutoka, maziwa yanakuwa ni mepesi kama maji. Kadiri mtoto anavyokuwa mkubwa, Maziwa pia yanakuwa mazito, na akifikisha miaka 2 maziwa ni mazito kabisa. Ikizidi hapo yanachacha, yanaanza kuwa sumu na mama yanaanza kumuumiza, manake wakati wa maziwa umekwisha. Allah mwenyewe amepanga hizi stage na maziwa anayabadilisha. Virutubisho vidogo, mtoto akikua miezi 6 anaongeza, vinaongezeka mpaka jibaba linaweza kutembea likarudi, sawa sawa, na virutubisho vimebadilika, maziwa yamekuwa mazito. Sasa ni Allah ameumba hivyo, lakini Allah ametengeneza muujiza mingine. Hata kama maziwa yakiwa katika mfumo wa maji, bado leo sayansi imethibitisha maziwa ya mtoto wa kiume ni mazito mara mbili ya maziwa ya mtoto wa kike. Na ubishi ulitatuliwa siku za nyuma, ubishi ulitatuliwa, watoto walichanganyika wa kiume na wa kike, ikawa watu hawajui wa nani ndio wa nani. Mmoja anasema wa kike ndo wangu, mwingine anasema hapana, wa kike wa kwangu. Aha, mimi nilisikia nilipomzaa sauti ilikuwa kali na unguruma, nikajua huyo ni wa kiume. Sema kuunguruma sauti si sababu, hata mimi wa kiume. Basi ikabidi kupima density ya maziwa. Ni scientifically proved, maziwa mazito manake mtoto wa kiume. Sasa hizi ni scientific discoveries zilizopo. Sasa mtoto, Allah anaposema wanyonyesheni watoto miaka 2, anayetaka kukamilisha miaka 2, lakini lazima mtoto anyonye maziwa ya mama, kwa sababu anahitajia maziwa ya mama katika ukuaji. Sasa ukimpa ya ng'ombe yako, viko virutubisho atavikosa, na akivikosa vinaathiri ukuaji wake. Anaweza akanenepa kimwili, akawa na afya kwa maziwa ya ng'ombe, lakini kwa kukosa virutubisho akafubaa kiakili, kwa sababu ndani ya maziwa ya mwanadamu viko virutubisho vinakwenda fanya kazi kwenye akili ya mtoto. Sisi tumeelewana? Kwa kukosa virutubisho vinavyokwenda kwenye akili, virutubisho vya ng'ombe ndivyo vinavyokwenda kwenye akili yake. Virutubisho vya mwanadamu hamna, kwa sababu ananyonya ya ng'ombe, lactogen. Enzymes zile zinapotaka virutubisho vinapata virutubisho vya ng'ombe. Sasa you never know ukuaji wa mtoto unaathirika namna gani kisaikolojia kwa virutubisho vya ng'ombe. Wanasayansi walipogundua sasa, ikawa watu wanahimizwa wanyonyeshe. Pia wale wanaogopa kuzeeka wakaambiwa wanyonyeshe, walau basi mwaka mmoja mtoto anyonye maziwa ya mama. Tumeelewana vizuri? Baada ya pale, kadiri mwili unavyokuwa, atanyonya maziwa na uji mwepesi. Baada ya kipindi fulani atanyonya maziwa na kaugali kalaini. Baadaye itafika mahali tu atakula wali, atakula ugali. Sasa hapo na mama anasema maziwa basi, mwili umefika mahali pake, unataka virutubisho zaidi, sio hivi. Sasa ni muhimu katika ukuaji wa mwili wa mtoto, ni muhimu sana kupata maziwa ya mama. Na hata anapoacha maziwa ya mama, lazima pia ufahamu umri wa mtoto. Umri huu unataka sana vyakula hivi, umri huu unataka sana vyakula hivi. Mtoto anapokuwa katika umri wa miaka 2 mpaka miaka 3, anataka kula wanga kiasi, ale protini zaidi, lakini mboga za majani na matunda zaidi na zaidi. Kwa nini? Mwili ni dhaifu, haujawa na nguvu ya kupambana na maradhi. Sasa virutubisho hivi vya vitamins vitamsaidia kukuza uwezo wa mwili wa kupambana na maradhi. Ndiyo maana ugali ule ule ukimpa mtoto saa 6, umpe na usiku na kesho saa 6, anaanza kuvimba tumbo. Sio unaona? Anavimba tumbo kwa sababu hataki vyakula hivi kwa wingi umri huu. Umri huu hataki vyakula hivi kwa wingi.
Pande la ugali saa 6 na maharage, unaona bana, anashusha na maji ya kunywa. Jioni pande la ugali na maharage, hakuna mchicha, hakuna kaembe, hakuna kasamaki, hakuna kanini, no. Mtoto anavimba tumbo, miguu inasinyaa. Havitaki pesa sana. Nikisema hivi, anaweza kula ugali kidogo, maharage kidogo na mchicha. Tumeelewana? Na mchicha si lazima ale ndizi yote ya kuiva, nusu nusu ndizi. Usi? Sayansi inatuambia kwa siku 7 ale yai moja linatosha kabisa la kuchemsha, moja tu ndani ya uwezo. Si kila siku ale mayai pia yatamuumiza. Ale yai moja tu kwa wiki, siku 7 yai moja tala kuchemsha, kwamba utakuwa anapata yale mahitajio yanayohitajika. Ale kwa nafasi, apewe chakula kwa wakati, akila akishiba, mchana alale, dhuhuri alale, laasiri aamke, apewe nafasi ya kucheza. Watoto hawana kazi, ni kula kulala kucheza, kula kulala kucheza. Akipata umri sasa, unaweza ukasema leta mwiko, niletee viatu, nenda mezani, leta hiki. Lakini yeye hata zile kazi anazofanya anafanya katika namna ya kucheza. Naona utakuwa pia unamkuza vizuri kimwili. Jambo lingine katika kumkuza mtoto kimwili pia inahusiana na kiroho na kiakili pia, ni kupunguza sana kumuudhi mtoto. Usisikie sifa mtoto kuchukia. Ni tabia ipo, mtoto anaweza akalia, you see, mzazi akawa hana habari. Watoto ukiwagundua akilia, kuna mahali anakwenda, sawa sawa. Kama haendi atajisogeza sogeza, anaweza akapigwa huko kwenye pembea, lakini anajua midhali mmo ndani, akaja kulia chini ya dirisha. Sasa yeye of course anachotarajia na kitakachomfurahisha sana, apatikane mtu aseme njoo mama, njoo, wabaya sana hao, njoo, basi utaona na kilio kinapungua, njoo basi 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 basi. Wazungu wanasema sympathy, sawa sawa, ina contribution yake pia, no? Lakini sisi ilivyo, akilia, si nilikwambia tena nitakuongeza lione. Inategemea na age, lakini kuna age nyingine hayo unamueleza yeye haelewi, atacheza hivyo, atapigana na wenzake na nini na nini, things like that, no? Anaweza akapigwa na mdogo wake ama kaka yake, akaja huko na akabamiza. Hiyo inafaa majitu makubwa hiyo. Kijana mmoja alikuwa akipigwa anakwenda kushtaki kwa babake na anapigwa huko. Mara ya pili alipopigwa kwenda kushtaki babake akamkungunta tena. Mwisho akaona siwezi kushtaki, hekima yake nilipigana. No? Sasa watoto wadogo wanataka kufanyiwa hivyo. Mambo haya wenzetu wasiokuwa Waislamu wanayafanya sana. Sijui kwa sababu wenzetu labda hali zao za kimaisha ni nzuri, hatujui. Lakini aghalabu utaona baba amekusanya watoto anatembea nao. Si mshaona eh? He just walks with them, anatembea nao. Kavishika mkono, vimeshikana, anakwenda navyo kama ni ziwani. Ukienda kule Kamanga Capri Point jioni utakuona mtu anatembea ziwani ana vitoto vyake. Ni impact katika kulea. No. Unatembea, si lazima uvinunulie ice cream. Unatembea navyo tu, kimbieni, vinakimbia, njooni, vinakuja. Hebu shindaneni nione, vinakimbia, viko mahali pa salama, vinarudi. Saa ikifika vinarudi nyumbani.
Recreation. Sisi tunaona vizuri. Narudi nyumbani. Ha? Kuna vitu vinasaidia ukuaji wa kimwili. Mtoto anapokuwa anakuwa kimwili, anapata michezo. Hata kitoto kikiwa cha miaka 3, toka nacho kwenye space, hebu kimbia, kinakimbia. Mzazi achoki bwana. Unaona, anatupa mpira, kinaukimbiza, kinaokota, kinakurudishia. Kikikurudishia unautupa tena. Kinasikia raha, kinakimbia, kinauokota, kinakurudishia. Tumeelewana? Chenyewe kinacheza, lakini kinafanya recreation, kinafanya mazoezi. You see? Kitakimbia mpaka mahali kitafika, utaona kimechoka. Na usiku kinalala. Sasa wewe mtoto wako halali, achoki. Sema huyu bwana ukiingia usiku yeye ndo anaamka, hakuna kulala, lazima aamke, achoki. Sasa achoke. Mtoto atakimbia, atacheka, atakimbia, atakimbia, atachoka. Akishaoga, akila chakula, analala, maana kachoka. Na kweli unahisi amechoka. Sasa miaka 3 kitamchosha kipi? Michezo. Kama hakuna mtaani watoto wabaya anakimbizana na wenzake, utaona wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia. Unaona? Akipata usingizi analala kweli kweli. Akilala sana akaamka, utaona yuko fresh, yuko fit. Akioga maji yake asubuhi, akavaa nguo nzuri, nguo safi, akanywa chai yake ya rangi na kiskonzi, hata kama ni kiazi, akanywa chai yake vizuri, akanywa maji yake safi, mtoto anakuwa vizuri. Sasa tangu tumboni mtoto anakwenda anakwenda mpaka atakapokuwa mtu mkubwa, na diet zinabadilika, nani inabadilika, mpaka anakuwa mtu mkubwa, mtu mzima, anakuwa na maamuzi yake ye mwenyewe sasa. Ha? Ukuaji huu wa mwili ni muhimu sana, kwa sababu mwili ndilo dude linalobeba roho na akili ya mtu. Likiwa damaged ni sawa na kuishi nyumba inayovuja. Unaelewana vizuri eh? Kama nyumba inayovuja. Wanasema a sound health, a sound mind, a sound spirit. Mwili bora, akili bora na roho bora. Ni mwili. Sasa haya, ndugu zangu Waislamu, watu wameandika vitabu, watu wanakwenda semina nzima. Unaona, kufundishwa mambo ya vyakula haya, mambo ya nini, lakini ni muhimu sana mtoto wa Kiislamu apate lishe bora kwa ajili ya ukuaji bora. Mazingira yake yawe safi, chakula anachokula, nguo anazovaa, mahali anapolala pawe safi, pawe na hewa ya kutosha. Naelewana vizuri eh? Pasiwe na suffocation. Kama nyumba zetu basi ziwe na ventilation, ambapo mbadilishano wa hewa unaweza ukawepo. Mtoto awekewe chandarua, afunikwe vizuri chandarua chake. Kama hali ya hewa ni baridi, basi alazwe na masweta. Kama hali ya hewa ni joto, basi alale na nguo yake ya ndani na chandarua, aachwe hivyo hivyo, apigwe upepo, lakini alale. Ukiona mtoto dakika moja amegeuka, dakika mbili amegeuka, dakika ya tatu anageuka, lazima ujue kuna some sort of suffocation. Si mtoto, hata mtu mzima, na ataamka asubuhi amechoka. Si tunaelewana? Kuchoka si lazima ufanye kazi ngumu. Kuchoka unapokosa oksijeni ya kutosha unachoka. Hata mtu mzima, watu waliokaa lock up wanafahamu, umekaa hufanyi kazi, lakini ukiachiwa umechoka, umenyong'onyea. Kinachokuchosha ni ile kukosekana oksijeni safi, unachoka. Mtoto ni hivyo hivyo, kama usiku umeingia unafunga, so mtoto hata we mwenyewe unakuwa damaged.
Funga milango, funga madirisha, weka hiki, ziba. Hewa ile mnayotoa ina circulate, haiingii mpya. Unageuka furu, atageuka mwisho unamkata kofi. No? Hulali we. Halali. Halali, wewe utapiga kofi, lakini kipo kinachomgeuza. Usipoelewa hilo unasema bwana, mimi nina wasiwasi na mtaa huu. Ehe, watoto wangu hawalali bwana. Huu mtaa inawezekana huu tunatembeleana usiku. Kumbe wakati mwingine ni lack of oxygen tu, kwamba hakuna oxygen. Unaona? Ndio. Sasa mazingira ya mtoto pia yawe safi. Haya ni mambo hayataki uwezo sana wa kiuchumi, ni kufua tu vinguo vyake vya kumtandikia vya namna yoyote, iwe ni vitenge vilivyochakaa, lakini usafi. Mtoto unambadili, anakojoa anabadilishwa, anakojoa anabadilishwa. Usifikie mahali mzazi ukasema nimechoka bana, utashinda nayo hiyo hiyo. Excretion ya mtoto yuko kwenye spidi kubwa, anakojoa kuliko mtu mzima. Yeye hana kazi, wewe baadhi ya mambo yanasaidiwa na kutoka jasho, lakini kwa mtoto hatoki jasho, na jasho alipunguzi maji yaliyomo, anakojoa sana. Huyu anakuwa kwa spidi kuliko wewe unavyokuwa kwa spidi. Kwa hiyo mambo yake yote yanakwenda kwa spidi. Anakojoa, unabadili, unamsafisha. Anakojoa, unabadili, unamsafisha. Haya ni mazoea. Anafika mahali mtoto analia na mama anajua yule amekojoa hajabadilishwa. Akizoea anaweza akakojoa mara 10 na asilie, basi ujue atakwenda hivyo hivyo. Kwake yeye uchafu itakuwa ni sehemu ya maisha. Si umeelewa? Yaani anaishi hivyo hivyo. Akizoea harufu ya mikojo atazoea, hatohisi. Unaona? Na of course unaweza kuanza mtoto at the very tender age, ukaanza kumuassess ukuaji wake vipi unavyokuwa. Sasa haya ni mambo sisi lazima tukae na kina mama tuwahimize. Mtoto anasafishwa, anaoga hata mara 6 kwa siku. Unaweza ukamwogesha kwa masabuni, wakati mwingine unamwaia maji tu. Mtoto anatumia nguo nyingi sana kwa siku, anabadili nguo hata mara 6 kwa siku, kwa sababu ile tabia ya usafi ikipandikizwa ile akawa nayo, tumeelewana, inaweza kuja baadaye wewe ukaona kero, lakini amezoea kuwa msafi. Sasa anaweza akacheza nguo ikachafuka akaikataa, sasa hii sivai, akafanya hivi akaikataa. Sasa wewe unajua tabia ile ya usafi imekwisha kita katika fikra yake. No. Kwa hiyo haya ni mambo nilitaka kuyaongezea, hatuwezi kwenda katika detail sana, lakini ni malezi kwa kweli. Mtoto wa Kiislamu anataka awe hivyo, sio uzungu kulea watoto namna ya kulea, si uzungu, ni Uislamu. Tumedhani wazungu ama western people wao ndio, lakini ni Uislamu. Na ukizingatia unayemlea ni khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyu anategemewa asimamishe ukhalifa. Sasa huwezi ukalea khalifa mchafu mchafu, kamasi za asubuhi hazijaoshwa, nepi aliyokojolea asubuhi mpaka saa 6 haijabadilishwa, amejiendea haja kubwa hajasafishwa. Si tumeelewana? Kwa sababu mama ana kazi zingine. Ni lazima tutrain wake zetu, na kwa kweli ni juu yako kufika kwanza, unakagua watoto, ukikuta kuna uchafu wa kawaida au anachezea matope, mvua imenyesha, tumeelewa? Ni vitu huwezi ukaavoid. Mtoto hawezi kuwa msafi sana kama mtu mzima, atachezea mavumbi, atagaragara kwenye simenti, lakini at least kuna kuwa na ile haiba ya usafi ya namna fulani. Tumeelewana vizuri? Na mtoto hawezi kuwa msafi hata siku moja. Sasa usafi unaozungumza usidhanie ule nguo ibakie na pasi kama imenywa. Mtoto huwezi ukamlea hivyo. Mtoto ameumbwa hivyo, atagaragara, yeye hajui kuchagua. Na ndio maana tunasema tutizame mazingira yake.
Anachezea tope, tope zina minyoo, maji haya Mwanza, mvua ikinyesha maji yote yanayopita yamepitia vyoo chungu nzima vya milimani. Sasa mtoto ukimwona anachezea maji hapa, anachezea na minyoo imetoka vyooni na poromoka, basi unamkataza, unatengeneza environment kuwa nzuri. Hii ina maana hata madrasa yetu hapa tunalea. Ifike mahali watoto wapembee, sio pembea hii imekaa kihatari hatari. Pembea, mtoto anapembea, wengine wanasherereka, wengine wanachukua kamba, wanaruka kamba za kuruka, wengine wanachezea mpira. Mpira hauna sheria, hauna nini, utakapokwenda, utakapoangukia, hauna timu, atakayeugusa ndo huyo huyo, lakini watu wanacheza, huyu ataupiga na yule ataupiga, hamna kusema timu yangu wala nani, lakini ndo mpira. Watoto wanacheza, wanatoka jasho, wanachoka, wakioga wanalala, ndo kazi yao. No? Akifika umri wa miaka fulani anaanza kuzoeshwa sasa tabia. Kama Mtume sasa anasema watoto wenu wazoesheni kuswali miaka 7, sawa? Of course anaanza kwenda na akhlaki na tabia. Kuna mambo of course ataacha, kuna mengine naona mtoto anazoeshwa kuvaa. Unaona? Kafikia umri fulani anazoeshwa kuvaa mpaka inafika mahali hawezi yeye mwenyewe, hata kama ana miaka 4 anasikia aibu kutoka na chupi mbele za watu. Kazoeshwa kuvaa, anaelezwa. Akifika umri fulani kama ni binti anasikia vibaya kutoka kichwa wazi. Hivi ni tabia zote anapandikizwa mtoto katika malezi ya kimwili, tukizingatia mambo muhimu ni kula, kuvaa, kulala na kadhalika. Sawa sawa. Sasa ni vitu katika Uislamu, hadithi nyingi ukisoma za Mtume swalla salama amesisitiza sana.